Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania na wa Dayosisi ya Tanga Maimbo Mndolwa, Mei 10 mwaka 2024 aliongoza jopo la maaskofu na waumini wa Dayosisi ya Zanzibar kumpokea Askofu Mkuu wa Canterbury Justin Welby katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar. Askofu Mkuu wa Canterbury Justin Welby amewasili nchini Tanzania kupitia Dayosisi ya Zanzibar kwa lengo la kutembelea na kuona maeneo ya kihistoria mahali lilipo Kanisa Kuu la Kristo Mkunazini Unguja yaliyotumika kufanya biashara haramu ya watumwa. Mara baada ya kutembea na kupata historia ya maeneo hayo, Askofu Mkuu wa Canterbury alisema, "Nimetembelea eneo la soko kuu la zamani la watumwa Zanzibar. Sasa ni kanisa, ambapo ukatili wa zamani uliofanywa hapa unasikitisha sana na kukumbukwa kikamilifu. Athari ya dhambi ni kubwa zaidi kuliko tunavyoweza kujua. Matokeo ya uovu wa utumwa ni zaidi ya ufahamu. Hii inaweza kusababisha watu kutazama mbali. Hata hivyo, ni lazima tukabiliane na maisha yetu ya zamani kwa uaminifu. Hakika ni pale tunapofanya hivyo ndipo tunaweza kujua ukombozi, kwa maana uokozi daima unahusishwa kukiri kwetu, toba na nia ya kuishi kulingana na ufalme wa Mungu. Mungu aturehemu ili tutende haki, tupende rehema na tuendelee kwa unyenyekevu pamoja na Mungu wetu, alieleza Askofu Mkuu wa Canterbury Justin Welby. Jumapili Mei 12 mwaka 2024 katika Kanisa Kuu la Kristo Mkunazini Zanzibar itafanyika misa ikihusisha viongozi wa dini na serikali pamoja na Askofu Mkuu wa Canterbury ili kuomba toba kwa Mungu kufuatia makosa yaliyofanywa na wahusika walioongoza biashara haramu ya watumwa. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.